Alizungumza akizungumzia miezi 6 tangu amekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa na mimi nilifurahi pale, alimwambia mheshimiwa, anasema miezi 6, lakini kuna mwezi mmoja wewe haukuwepo hapa. Watu wakawa wanasema kwenye mitandao, Makonda akapewa sumu.
Sehemu ya kazi. Makonda kafanyaje?
Ulikula sumu ya panya au sumu gani? Ulikula food poison?
Kulikuwa na maswali magumu.
Sumu gani ulikula? Gazeti ya Mwananchi wameandika, wanasema Makonda ajibu haya shambulizi la Lissu. Hilo ni gazeti Mwananchi Tanzania Jumatatu ya leo Novemba 18, 2024. Gazeti jingine ambalo limeandika habari ya Makonda ni Nipashe Mwanga wa Jamii, wanasema hatimaye Makonda afunguka shambulio la Lissu, uvamizi wa studio Clouds Media. Hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti jingine ambalo limeandika ni eti mbona Majira hawajaona?
Inawezekana hakuwepo sehemu ya tukio.
Hawakualikwa. Itakuwa hawakualikwa. Majira hawajaweka hiyo habari, hawakualikwa.
Sawa, sawa.
Hawakualikwa. Hawakualikwa. Sawa, gazeti jingine ni Uhuru. Uhuru linasema mbona tunaona picha ya Makonda? Hapana.
Sawa.
Uhuru nao vile vile hawakualikwa.
Alikuandika, hakuona hiyo.
Mara wasiondoke kabisa. Tumalize na habari. Wamachinga kweli watakuwa wameliaje Wamachinga?
Naona hawakualikwa.
Wamachinga pia hawakualikwa.
Hawakualikwa.
Wengi hawakualikwa hii habari ya Makonda, lakini jana Makonda amefunguka, ameongea.
Oh.
Ameongea masuala mengi. Katika yale aliyoongea, wewe una yepi ya kuchangia hapo Uncle BK?
Ya kwanza mimi nimependa utaratibu wake. Ule utaratibu ambao kwa muda kadhaa akifanya kazi anaitisha press kuweza kuzungumza mafanikio na changamoto ambazo anakutana nazo katika sehemu yake, lakini pia nimefurahi namna ambavyo ameweza kuulizwa maswali kadhaa wa kadhaa ikiwemo swala la hilo la uvamizi wa Clouds Media, lakini ameulizwa swala la shambulio la Lissu, lakini pia amezungumzia swala la, aliulizwa ile swali kwamba kuna viongozi ambao wanamhujumu, akaambiwa uwataje na vitu kama hivyo, lakini ameweza kujibu na majibu yake ukimsikiliza yana mantiki ndani yake.
Tundu Lissu
Mimi wakati nasikia anaulizwa ile swali la kuhusu uvamizi, nikasema hapa sasa kuna sintofahamu ya hali tete, nini kitatokea? Lakini anasema kumbe ni utaratibu ambao alikuwa anaufanya mara kwa mara, kuingia pale na pale, kwake ni nyumbani. Ikifikia mpaka mtu anakuja kwenye chombo cha habari kama hichi, kwa mfano tuchukue mkuu wa mkoa hapa, anue laptop tatu aje azifunge production huko na awe anafanya shughuli zake hapo, alafu mnasema amevamia. Kauliza swali la msingi, mbona wamechukua kipande kile tu cha mimi kuingia, hawakuchukua na vipande vingine mule ndani tulikuwa tunafanya nini?
Na Tundu Lissu kuhusishwa kwamba Makonda anahusishwa na kutaka kumuua Tundu Lissu, tukio ambalo lilifanyika hapa Dodoma Site 1 Area D.
Yaani
Umemsikia amejibu nini?
mimi nilichomnukuu kwake, anasema waandishi wa habari kwanza yeye ni familia yake, lakini mara kadhaa wamekuwa sio watu wa kufuatilia mambo kwa kina. Wanatafuta pale ambapo kumekatika kamba, wanaanzia hapo. Lakini kuna vitu vingine katika hali ya kawaida serikali haiwezi kuachia huru ukifanya vitu kama hivyo. Serikali ina mkono mpana na ina masikio mapana. Kwa hiyo tuwe wabunifu na tuhoji, kwa sababu hizi ripoti zipo. Na akaagiza pia nani atafutwe ambaye alipewa jukumu la kuandika ripoti. Kwa nini waandishi wa habari hawamtafuti huyo mtu wakaweza kupata taarifa Mwakyembe?
Ambaye ni nani?
Kwa nini watu, na huyo mtu hajafariki, yuko hai, kwa nini watu wataki kupata hizo taarifa za uhakika kutoka kwa wao muhusika?
Kutoka kwa Mwakyembe. Tumsikilize Makonda jana alichozungumza, mkuu wa mkoa wa Arusha, kile ambacho amefunguka jana kwamba yeye na Magufuli hawahusiki Lissu kupigwa risasi. Makonda, sikia alivyomlipua vikali Lissu jana.
Naweza kusema mambo matatu haraka haraka. Moja, kwenye historia ya siasa ya upinzani, Tundu Lissu ndio mwanasiasa pekee aliyekiumiza chama cha Chadema na kufuta rekodi ya kuwa na wawakilishi wengi bungeni. La kwanza. La pili, Tundu Lissu wa Tanzania wengi hawajui, lakini nikisema haya mnaweza mkahisi najigamba, lakini mtafuteni Dr. Slaa atakuwa shahidi yangu, mtafuteni kaka yangu Mbowe atakuwa shahidi yangu. Tundu Lissu kisiasa ni mchanga.
Amka tofauti.
Vikao ambavyo mimi nimeanza kuhandle mwaka 2010, yeye tulikuwa tumemwacha nje kwa sababu tuliona anaweza Na vikao hivyo nilikuwa nakaa mimi, nilikuwa nakaa Dr. Slaa na Mbowe 2010. Kwa hiyo alikuwa hana hata sifa ya kujoin vikao vyetu. Na sifa yake ilikuwa ni moja tu, kwamba anaweza akasema lolote bila kujua limetokea wapi na lina madhara gani, ili mradi amesema tu. La tatu, najua hali anayopitia kwenye chama chake cha Chadema ni sio hali nzuri kidogo, ni hali mbaya, na wale anaounga mkono wamedondoka. Kwa hiyo anapambana namna ya kujishikiza mahala. Sasa kaona sehemu pekee ya kujishikiza ni kwa Makonda, na mimi sitaki kumjibu kwa sababu nikimjibu nitamuaibisha kaka yangu. Halina ukweli hata kidogo, halina ukweli hata kidogo. Watu wa Clouds wakirudi nyuma wakatafuta kumbukumbu watazikumbuka. Hata siku tukio linatokea, mimi nilikuwa Dar es Salaam, uwanja wa Mnazi Mmoja, tulikuwa na kampeni ya matibabu ambayo tulikuwa tunafanya matibabu bure kama tulivyofanya hapa katika viwanja vyetu vya Arusha. Kwa hata sehemu ya tukio sikuwepo. Na kwa sababu kuna uhuru wa habari, mtu anachukua tu picha, hii picha ya hoteli fulani, alifanya tukio akakimbilia pale. Hivi kweli serikali ina mpango wa kufanya jambo hilo? Ikamtumia Makonda ambaye hajawahi kwenda hata Mgambo. Na kwa jinsi mnavyomfahamu Tundu Lissu, awe na ushahidi kweli, mpaka leo hii anapiga kelele tu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba najua hali anayopitia kakaangu Tundu Lissu, na nisingependa kuhangaika kujibishana naye, na kwa sababu nikimjibu, ya kama sasa hivi umeniuliza, na kwa sababu nimetoa uhuru huo, hapa nimempa kitu cha kusema kwenye siasa. Sasa nafikiri kidogo nilichompatia kinatosha, lakini angelikuwa na ushahidi wa tuhuma. Na naomba niseme mnielewe vizuri. Hakuna rais anayeweza kutoa maelekezo na kuunda kikosi kilicho nyuma ya vikosi vyake halali kufanya mambo ya uhalifu. Hayupo rais wa namna hiyo. Na nimesikia mambo mengi sana watu wanamsingizia marehemu Magufuli. He was a good man. Na alikuwa na mapenzi makubwa na taifa lake. Na ukishaona mwanasiasa amefika hatua anabaki kupambana na marehemu, yaani unashindwa kuelewa mila yake ni ipi, sio dini yake ni ipi, uelewi. Amebaki kushutumu marehemu. Mimi ushauri pekee ambao ningeweza kusema hata nyinyi kwenye wanahabari, mjitahidi sana kuangalia mtu mnayemhoji yuko kwenye wakati gani. Na kwa kuwa alisemea Dodoma, nitegemea mumuombe angalau apite pale Mirembe waweze kucheki kama yuko sawa au matukio yanaweza kukupata ukasirika hata kisaikolojia. Kwa hiyo unahitaji msaada kidogo.